Kama nilivyokuarifu msikilizaji wa Camon Radio, nilikuarifu kuwa tutakuwa na mgeni studioni, na bila shaka ahadi ni deni, ninaye mgeni mchanganuzi wa maswala ya mahusiano, yani
Naam. Naam. Mhm. Wakati umefika. Naam. Tunampisha ndani atuelezee na mpenzi msikilizaji, ni mwanahabari mwenza. Hili ndio maana tumeleta hili, tunaona kwamba Super Sato ni kipindi ambacho kinaelimisha, tunaburudisha na tunaelimisha, kwa maana hayo ndo baadhi ya kusudio la kuwa na ishoho.
Ya kusudi ya makusudi ama kusudio la kuleta show hii.
Ndio maana hili jambo ambalo limeweza kukonga vichwa vya habari kila siku kila siku, mahusiano, wanauana, wanafanya nini haswa vijana. Ndio maana tukaleta leo angalau mchanganuzi ambayo ataweza kutupa kinagaubaga. Je, nini kimeweza kukosekana ambacho tunaona hizi visa? Je, wanastahili kufanya yepi?
Yes, majibu tutayapata kutoka kwa mgeni wetu ambaye namuona ashaketi anazidi kupata funda la maji.
Naam. Ukimwangalia vile ambavyo ameweza kuvalia.
Nadhifu kweli kweli.
Naam, leo baada ya hapa nachukua angalau picha niwatumie wasikilizaji waone vile mwingine alivyovalia. Yaani anafanana na mahusiano.
Amevaa kweli kweli, ameng'aa.
Anafanana amefaa, yaani amehusiana. Ukiangalia vile amevaa kuanzia juu mpaka chini, ameweka miwani. Yaani amefanana mahusiano.
Ana kofia lingine hapo, sijui tutaliitaje.
Nakwambia, ambia jirani kwamba usiponyeze kidude. Maana hapa usema kwamba CAMMON Radio
Asibonyeze. Your home, your true news partner.
partner. Naam.
Tunahakikisha. So mgeni, karibu sana ndani ya studio.
Naam. Naam, karibu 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 katika hii.
Yes.
Naam.
Uhali gani?
Mimi niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Aha, so karibu sana ndani ya Camon Radio.
Asante, asante.
Uko live, uko live.
Niko live, niko live.
Live. Naam.
Ya karibu, waweze kumsalimia msikilizaji na vile vile ukaweze kumfahamisha majina yako kamili.
Nawasalimia nyinyi nyote. Kwa majina naitwa Mwirore.
Aha.
Huku shule najua kama Victor, lakini naitwa Mwirore.
Aha.
Naam, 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 naam.
Mwirore.
Victor Muiruri.
Mwirore. Hilo jina linapitiza.
Shukran sana kwa kuweza kuitikia wito huu na kujiunga nasi.
Aha.
Tuko ndani ya Sato, Super Sato.
Sato.
Super Sato.
Naam.
Kusudi la kukuita hapa ni moja tu.
Naam, naam.
Wewe kama mchanganuzi wa masuala ya mahusiano,
Naam.
Aha.
natumai kuwa umeshuhudia visa ambavyo vimejitokeza nchini
Naam, naam, naam.
Naam, naam, naam.
hivi karibuni.
Sana, sana.
Visa vya mauaji, visa vya ndoa kuvunjika, yaani ndoa imekosa mwelekeo, mahusiano
Naam.
Mahusiano yamekosa mwele hivyo kweli.
yamepoteza mwelekeo, yamepoteza ule umuhimu wake.
Hakuna ladha. Hakuna ladha katika mahusiano.
Hakuna la.
Vile mwanahabari mwanza ameweza kueleza, haswa vijana.
Yeah.
Na tumeweza kushuhudia ni jambo la kusikitisha kwamba si vijana tu, pia wazee.
Wazee
Wazee, wazee.
Yaani ni jambo ambalo linachekesha, yaani sijui linafanya vipi.
wanaitwa wadhamini.
Akina babu hao, akina babu.
Wadhamini.
Wababu pia unaona kwamba baba ameandika, ukiingia mtandao wa kijamii kama Facebook, unaona ameandika hapo ujumbe kwamba sijui nilikuwa nampenda. Unajua pale kitambo wazee walikuwa wanafunza vijana jinsi ya mahusiano. Je, nataka tuelezee mpenzi msikilizaji wetu wa Camon Radio aelewe. Je, nini ambacho kimekosekana katika mahusiano na kati ya wavulana na wasichana ama wanaume na wanadada? Je, wepi ama ni wagani ambao wanasababisha haya mambo? Tunaona kwamba visa vinaweza kutendeka kwa kila wakati. Naam.
Naam, naam. Nikianza na hiyo swali ya kwanza.
Naam.
Kenye inafanya relationship ya tuseme ka dem na boy i fluctuate, unaona?
Naam.
Ni kama unaona vile sasa dem anakuja kwa boy wake, unaona sasa?
Aha.
Alafu sasa boy wake akona ma hookups, unaona?
Aha.
Akona wase wengine, unaona?
Maside chick.
Akona ma side chick bas. Hiyo hiyo jina sasa.
Naam.
So unaona huyu boy, dem, sasa boy ameenda mahali, boy ameacha simu kwa meza, unaona?
Naam.
Simu inapigwa. Si dem anachukua, anasikia dem mwenzake.
Anataka kusikia nani? Naam.
Anataka kusikia nani? Dem mwenzake anaongea, unaona?
Anaita jina la nini?
Bas.
Babe.
Akisikia hivyo babe bla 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 nini nini, anajam. Dem anageukia boy.
Unaporudi kwa nyumba mambo yamechemka.
Anarudi kwa nyumba unakuta mambo yamechemka, unakuta dem ameuawa juu boy obvious ako na nguvu, unaona?
Aha.
Unaona, alafu kesi zingine unakuta kama dem kama ile Ile story fulani ambayo dem alidunga chali yake kwa haga na kisu. Unaona? Unaona sasa?
Sehemu makalio yani.
Sehemu unajua wapenzi wasikilizaji msishangae, unajua huyu mchambuzi wa masuala ya mahusiano amekaa kule jijini Nairobi na ni wa kisasa.
Makalio.
Sasa mshangae ni lugha gani anatumia hapa.
Oh. Kwa makalio. Alimdungililia hizo stakabadhi. Unaona hizo sasa? Akamdungililia hapo hivyo kwa haga.
Ati
Stakabadhi.
Aha.
Sasa swali lingine ilikuwa gani?
Tumeangalia kuwa unapata siku hizi mapenzi ama mahusiano, kuna hawa wanaoitwa wadhamini.
Wadhamini.
Nikizungumzia wadhamini ni sponsors.
Sponsors.
Sponsor bas.
Unapata kuwa huyu sponsor na kuna huyu mpenzi, tuseme tuzungumzie, niseme msichana ako na kijana wa rika yake mpenzi, alafu kuna huyu sponsor ama mdhamini.
Sponsor mdhamini.
So unapata huyu mdhamini anajaribu kumnyang'anya huyu kijana mapenzi.
Kwa sababu maybe anajiweza kifedha.
Mapenzi.
So kulingana na wewe, hiki kinaweza kuwa chanzo cha haya mauaji?
Unaona sasa kama hii ya nini? Ma big ma wanaitwa nani?
Sugar mami hao.
Sugar mami au nini?
Mami, aha.
Au mama the.
Aha.
Sasa ona huyu boy si ako na sugar mami, si ndio? Huyu boy anapata doko sugar mami.
Aha.
Alafu boy obvious hawezi penda huyu sugar. Unaona huyu jamaa huyu ni shosho bana.
Amekula chumvi.
Amekula chumvi. Ni kama madhe, unaona sasa? Boy anaona anachukua do kutoka huyu madhe. Anaenda kwa demi yake. Unaona? Anamspoil, unaona?
Naam.
Sasa siku huyu sugar mami atagundua huyu boy anamcheza hivyo. Huyu sugar mami obvious akona nguvu, si ndio?
Atapanga.
Atapanga
Njama, njama.
Njama, njama, yeah.
njama, atapanga njama, akuje awe huyu boy.
Ama aharibu hayo mahusiano.
Aharibu. At most cases unakutanga ameua dem.
Amemuua.
Huyo boy ni sawa mfilisha, unaona sasa? Alafu sasa unaona? Inaleta madhara, unaona hiyo stuff hivyo sasa.
So hivyo ni kweli mauaji haya ya mahusiano hasani yanatokana na hawa wadhamini na waking'ang'ania mapenzi na vijana wadogo. Okay, so
Haya,
babu, pengine upande wako una swali? Una swali lolote ambalo ungependa kumuuliza huyu?
Naam, mchambuzi wetu wa nafurahia, natumai jinsi ambavyo tunajifunza hapa studioni, na hivyo pia natumai kwamba wasikilizaji wetu wa Camon Radio pia mnaendelea kujifunza. Nakwambia kwamba Super Sato ni kujifunza na burudani tele. Umeweza kutuambia kwamba wadhamini ama sponsors ambao wanafunzi, unajua wanafunzi wanapokuwa vyuoni labda wanataka watu ambao wanawapea hela, na najua hawaendi huko kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya hela. Na umetuambia pia kwa mfano wa sugar mummy kwamba anakufanyia kila kitu, anamfanyia kama ni msichana, anamfanyia sugar daddy pia wapo, si ndio? Sugar daddy anafanyia msichana kila kitu, sugar mummy anamfanyia kama wewe ni kijana.
Ndio hapo.
Umewahi kutana na mmoja labda sugar mummy?
Akajaribu kukurushia zile mistari.
Labda umewahi kutana na mmoja?
Nishaikutana na moja.
Umekutana na mmoja? Ikawa vipi? Tupe hadithi.
Huko hivyo mtaa. Kuna madhe fulani alikujanga akani DM.
Naam.
Then DM akaanza kunitupia mistari, mimi niko like sawa. Kiasi kiasi akanitumia picha yake.
Ala.
Mimi nikamwambia hapana, wewe ni madhe bana.
Wewe ni madhe.
Wewe ni mzee
Kuliko mamangu, umekula chumvi.
kuliko hadi mama yangu bana.
Naam.
Hakutoa pesa.
Pesa alitoa.
Alitoa pesa kiwango kipi?
Alinitumia 5K.
Oh.
Alinitumia 5K, alinitumia 5K.
5,000 hata naam.
Alinitumia 5K, akaniambia nini, hiyo ni credo, tutaanza hizo stuff za kiuchawi.
Hiyo ni grade tu peke yake 5,000.
Sasa kienda hivi, mimi nikaona hapana. Juu ilianza hivyo ikaendelea, mimi nilikuwa napata tu do. Nikamwambia tutapatana. We, mimi nikaona hapana. Nikachukua namba yake nikablock. Mimi niliblock, akanitafuta na line nyingine. Mimi nikaona hii stuff sasa kiendelee. Ikabidi nimshtaki.
Umshtaki, ukampeleka katika ile ukachukua hatua.
Nikamshtaki kwa masanse. Kapeleka kwa masanse.
Naam. Na ingekuwa vyema kama vijana, natumai umesikiza kwamba mchambuzi wetu wa mahusiano alikuwa na msimamo thabiti kwamba akachukua nafasi ya kuenda kuwapeleka kwa kule kwa viongozi. Na umeweza kutuambia, je, ni suluhu ipi? Kwa mfano umesema kwamba wadhamini hawa Wanadada wetu ama vijana wetu, je, ni suluhu ipi unatuambia ama unaambia wasikilizaji? Labda kuna wale wazazi ambao wanasikiza wako na watoto wao. Kuna pia wa